Kutafuta pesa au chakula na asile. Ukila bila kufanya kazi ni dhambi, na jehanamu inakuhusu kama wengine wanavyokwenda. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo ukimkuta mtu anakula na jasho hajatoa, huyu mtu ni wa jehanamu. Amen. Punga mkono hivi. Kazi utakayeilani kwenye mikono yako ni kazi haramu, kama baa, kama nini. Lakini kazi zinazompendeza Mungu, inamisha mgongo wako, chosha viungo, toa jasho uweze kupata chakula. Haleluya. Kazi ya kuja kukaa hapo nyumbani kunyoosha mikono, ng'ombe wanakufa kwenye banda, kondoo wanakufa kwenye banda, kuku wanakufa kwenye banda, unamsubiri mume, unamsubiri mke, au hakuna mwenye mwelekeo. Hii ni dhambi. Amen. Mwambie jirani yako ni dhambi. Ni lazima uchoshe mwili ukiwa kijana, ili ukiwa mzee uishi kama mfalme. Kuna wazee leo ambao wanabaki wanasema tu na kulaani na kulaani, kufa baadaye, kazi yao imeisha. Wanatamka vile kwa sababu walipokuwa vijana hawakufanya kazi, hawakujishughulisha. Enzi hiyo walikuwa wanaenda kuimba, kuwaimbia wasichana na walikuwa wanasifiwa. Leo uzee umewafikia, wanataabika, wanalalamika, wanaita mtoto nipe elfu, hakuna mtoto mwenye elfu. Shughulika leo wakati bado una nguvu, ili ukiwa mzee uweze kuishi kama mfalme. Kazi yako ni kuchukua, sio kuita. Kama kuna mtu ananielewa na asema amina. Fanya hivi kama unanielewa. Mwambie jirani yako, kama hufanyi kazi unalaaniwa. Amen. Amen. Kuna wazee au kuna wanaume kazi yao ni kumwangalia mke anaenda chooni anarudi ndani, kumwangalia mke anaenda barabarani anarudi ndani, eti anasema nampenda mke wangu sana, ndio maana sitaki kwenda kufanya kazi. Sasa kama unampenda mke, sio kwa namna hiyo, nenda ukapambane, umletee mke wako kuku, umletee mandazi, umletee nguo za ndani, umpeleke saluni, umpelekee na viatu, umpelekee kila kitu. Hiyo ndio inaitwa kupenda familia. Kama kuna mtu amenielewa na asema amina kwa jina la Yesu. Sasa unampenda mke, nguo za ndani zimeisha, kuna upendo gani? Unampenda mke, kiatu imetoboka, kuna upendo gani? Unampenda mke, mama amefunga kiatu na nailoni, kuna upendo gani? Mtu mwenye akili kama yako huwezi kumlinda. Kama una hofu na mke wako, sugua goti ili Mungu amlinde mke wako kwa maombi. Kama kuna mtu mmoja aliyenielewa na asema amina kwa jina la Yesu. Punga tu mikono yako namna hii kama unanielewa. Mwambie jirani yako, kama ufanye kazi unaenda jehanamu. Amen. Jehanamu inakuhusu tu kama wengine wanavyokwenda. Inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu nafaa kwa nini? Kwa nasema mimi. Na utawajua wasiofanya kazi ni walaji. Tafadhali nguruwe. Wanajua. Sikiliza, ukimkuta mtu anayefanya kazi, chakula chake ni vijiko vingapi? Anaacha homo.